Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko mahali hapa Kisota Kigamboni, tunafanya kazi ya kumtukuza na kumuinua na kumtazama Bwana na kutangaza habari yake njema. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, familia ya Mungu, kwa wale ambao mmenifuatilia, nimefundishana na wewe habari za agizo kuu la Yesu Kristo alilolitoa kwa wanafunzi wake wale 11. Ukisoma Injili zote unapata jambo hilo, lakini kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 16 hadi 20 unaelezea hizo habari. Na nilizungumza kwa utaratibu sana. Nikasema kwenye agizo kuu la Yesu aliloagiza wanafunzi wake, wewe na mimi kuna vitu vya muhimu ambavyo tunahitaji kujifunza ili viweze kutusaidia kujua umuhimu wa agizo kuu la Yesu aliloagiza wanafunzi wake. Na nikasema viko vitu 7 na nikavitaja vyote. Lakini kipengele cha mwisho ilikuwa kuwafundisha kwamba wale ambao wameshakwisha kuamini sasa, wakati unatekeleza agizo kuu la Yesu Kristo, watu wameamini, wameamua kumfuata Yesu Kristo, yawapasa wakae nyumbani mwa Bwana. Usiwaache tu, hata kama wamebatizwa, hata kama wamefundishwa mafundisho ya ubatizo, usiwaache. Wakae nyumbani mwa Bwana, waendelee kufundishwa sasa mafundisho maalumu yanayohusu agizo kuu la Yesu, waweze kulitii. Maana bila kutii hawatatekeleza agizo kuu la Yesu Kristo analotaka kila mmoja ambaye ameshakwisha kumwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wake na akafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo aweze kuzalisha mtu mwingine kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tusipofanya hivyo, Injili haitafika kwenye mataifa yote. Yesu ameagiza Injili iwafikie mataifa wote ambao wana imani tofauti na imani tuliyo nayo ya Kikristo, wafikiwe. Lakini bahati mbaya watu tumeshindwa kutekeleza ili agizo kuu. Tumeshindwa kuelewa agizo kuu linataka nini. Sisi wenyewe Wakristo ambao tuko kwenye madhehebu tofauti tofauti, tunafanya kazi ya kuwavuta na kuwashawishi Wakristo kutoka kwenye madhehebu yao kwenda kwenye madhehebu ya watu wengine, kitu ambacho agizo kuu linakataa. Agizo kuu la Yesu linataka tuwafikie wale ambao hawajafikiwa na habari njema. Usipande msingi juu ya msingi mwingine. Msingi, kama kuna muumini ameshakuwa ni Mkristo, achana na huyo, usimvute Kumpeleka kwenye dhehebu lako, labda yeye mwenyewe tu ndiye amue kujiunga na wewe. Na katika ufalme wa mbinguni hujapanda, hata kama ukimleta kanisani, huyu ameshakwisha kuwa ni mwamini. Tuachane na uzehebu, bali tuweke agizo kuu la Yesu Kristo mbele, lituwezeshe tulielewe vizuri kwa kina, kwa undani, uweze kujitoa pale ambapo unaweza mwenyewe kuhakikisha unatimiza agizo kuu la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mpendwa, inawezekana hauna wito wa kwenda, lakini kuna watu wana wito. Kuna watu wamekubali kukaa nyumbani mwa Bwana kufundisha watu. Toa hela yako ulio nayo, hata kama ni 1,000, ni 2,000, ni 3,000, toa. Hata hii kazi tunayoifanya ya kurusha hii, tunarusha kwa fedha. Unaweza ukatoa shilingi yako 1,000, 5,000, 2,000, ikarusha vipindi kwa wiki nzima. Ukirusha tu 2,000 yako saba, inarusha vipindi hivi kwa, utakuwa ni mmojawapo ambaye umefanya kipengele cha kutimiza agizo kuu la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapokuwa nahitimisha habari hii ya agizo kuu la Yesu Kristo, ndugu mpendwa, hakikisha kipato chako unachokipata, michango yako unayoichanga ndani ya kanisa na nje ya kanisa, at least tu uchangie juu ya agizo kuu la Yesu Kristo. Kama unaona kuna watu wamejitoa kufundisha, hebu saidia chochote kile, ili Yesu atakapokuja kufanya mahesabu yake, kukagua, akukute wewe ni mmojawapo umechangia watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Hata kama hujaenda kufanya uinjilisti, lakini hela yako imefanya uinjilisti, imemwezesha mtu kwenda, na yule mtu ameieneza Injili, watu wameamini, wamekaa nyumbani mwa Bwana, wamebatizwa na wameamua kufundishwa habari za agizo kuu, na wametii, na wenyewe wameondoka. Kwa wewe unayetufuatilia, usije ukadhani sisi tunafanya hapa mchezo, tunafanya utani. Sisi tunatekeleza kila ambacho Yesu ameagiza. Tunavyovijua tuweze kukufundisha, na ukitufuatilia uweze kuelewa. Wakati mwingine hatuhitaji kuchemuka kuhubiri, tunahitaji tu kufundishana, ujue kilichoko kwenye agizo kuu la Yesu na ni kwa nini Yesu anaagiza wanafunzi wake 11 tu. Maana yake alitaka watii kila alichowaelekeza ili waweze kuzalisha. Wao 11, kila mmoja azalishe mwanafunzi mmoja wapo mmoja. Kizalisha wanakuwa 22. Na wale 22 wakiendelea kuzalisha inakuwa 44. Hivyo hivyo ndio unaona kanisa lilikuwa, kanisa liliongeza. Na nataka uelewe kwamba kwenye agizo kuu la Yesu Kristo halina uzehebu. Halina uzehebu. Ukiamua kwenda kuihubiri habari njema, watangazie watu habari za Yesu Kristo, kuwa wanachama wa Yesu Kristo, kuwa wafasi wa Yesu Kristo, wajenge msingi kwa Yesu Kristo, wasijenge msingi kwenye madhehebu yao. Utapoteza muda. Ila wale ambao wako tayari kujiunga na dhehebu lako, kupendezwa na imani mlionayo, ni sawa, lakini usije ukamshawishi kwa uzehebu. Agizo la Yesu Kristo alitaki, na wala Yesu hatambui madhehebu. Yeye anatambua ameagiza wanafunzi 11 waende ulimwenguni kote, kwenye mataifa yote, kila taifa lifikiwe habari njema za Yesu Kristo. Kwa unapokuwa nahitimisha habari hii, ukumbuke agizo la Yesu Kristo.
Aliongelee udhehebu. Kwa unapotoka, hata ukiwa ni MKKT, Moravian, Mpentekosti, Mlutheran, Mennonite, nani, Zebraku alipo, hakikisha wewe eneza Injili na uwajenge unaowapata wakae nyumbani mwa Bwana, wajifunze ili waweze kuitii agizo kuu la Yesu, waweze kuenenda. Kama hatutaki kuenenda, maana yake hatujatii agizo kuu la Yesu, aidha kwa kutojua au kwa kutofahamu. Na wewe uliyenifuatilia, najua kama ulikuwa una ufahamu, umekuwa na ufahamu, na kama ulikuwa na ufahamu kidogo, ufahamu wako umeongezeka. Katika agizo kuu la Yesu ninaishia hapo, na Mungu akupiganie sana. Ninapokuwa nakwenda kuzungumza na wewe juu amri kuu ambayo Yesu aliitoa, nikuombee mtoto wa Mungu, nikuombee mwana wa Mungu, nikuombee familia ya Mungu uliyehesabiwa haki ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Asubuhi hii unapokuwa unaamka, unaanza safari zako, nguvu ya Mungu ikajidhihirisha na kujifunua kwako. Neema ya Mungu ikakutawale, ikakupigania na kukutetea. Baraka za Mungu zikajifunue katika maisha yako yote. Kokote unakokwenda, kokote unakoelekea, Mungu asikuache, aandamane pamoja na wewe. Lolote unalotaka kulifanya lililo sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu akapate kulitimiliza, ili uzidi kumuinua Mungu zaidi zaidi. Ninakuombea juu ya magonjwa yakapate kusambaratika na kutoweka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasambaratisha kila mikosi, balaa, laana zinazoweza kukuandama za mababu, za mabibi kwenye maisha yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, zikapate kusambaratika katika jina la Yesu. Hata mimi ninayeongea habari hii njema, Mungu anipe unyenyekevu na kujishusha na kunipa kibali cha kuendelea kufundishana na watoto wa Mungu. Kile nilicho nacho kidogo niweze kushirikisha watoto wa Mungu. Ninaamini wapo watoto wa Mungu wanaonifuatilia sana na wanaopenda kujifunza. Ukielewa vizuri, ndugu mpendwa, kupitia mafundisho haya kwa njia ya mtandao, utakwenda kujua umuhimu wa kutekeleza agizo kuu la Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu ukakufunike na kukulinda, na baraka za Mungu zikakukalie juu ya kichwa chako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.